Yanga inaendelea na usajili wa dirisha dogo na mpaka sasa kuna staa mmoja wameshamtambulisha na mwingine ni suala la muda tu, lakini watu hao wawili wanazidi kuleta presha ya upangaji wa kikosi chao. Yanga hadi sasa imeshamtambulisha kiungo Mudathir Yahya kuwa staa wao wa kwanza kumsajili katika dirisha dogo, na alianza kukiwasha kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi 2023, huku mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda akibakiza hatua chache naye kuja kuvaa uzi wa wananchi. Ujio wa watu hao wawili tu unaleta picha mbili za vikosi viwili vilivyo bora kushindana katika mechi yoyote ya ligi, huku mastaa wengine saba wakiwa nje ya vikosi hivyo. Katika kikosi cha kwanza ambacho chombo kimoja cha habari nchini imekitengeneza, ukuta wa Yanga unaweza kuwa ule ule ambao unasumbua ukiwa na kipa Djigui Diarra, beki wa kulia akiwa ni Kibwana Shomari, kushoto akienda Lomalisa Mutambala, huku mabeki wa kati wakiwa Dickson Job na Yannick Bangala. Kiungo usiseme, safu ya kiungo inaweza kuwa na mabadiliko kidogo, akiingia Mudathir ambaye atacheza sambamba na Khalid Aucho, Jesus Moloko akianza winga wa kulia, huku Stephane Aziz Ki akiwa nyuma kidogo ya mshambuliaji wa mwisho. Mbele sasa, safu ya ushambuliaji, kinara wa mabao katika ligi na hata hapo Yanga Fiston Mayele atakuwa na uhakika, huku pembeni kidogo akicheza ingizo jipya Musonda ambaye kwa kasi yake na nguvu atakuwa na ubora wa kucheza kwenye half space na kuleta uwiano. Kikosi cha pili. Kikosi cha pili nacho kitakuwa na moto wake, ambapo golini ataanza kipa mzawa Abutwalib Mshery, beki wake wa kulia akiwa ni Juma Shaban, nahodha mkuu Bakari Mwamnyeto akicheza sambamba na Ibrahim Bacca kama mabeki wa kati, huku beki wa kushoto akiwa ni David Bryson. Shwaboy Kisinda. Safu ya kiungo kuna watu wanne wakianza na Zawad Mauya, Salma Abubakar almaarufu kama Shwaboy, winga wa kulia akiwa ni Tuisila Kisinda, huku Farid Musa akicheza nyuma kidogo ya mshambuliaji wa mwisho. Mzize na MB33. Safu ya ushambuliaji itakuwa chini ya Clement Mzize akicheza sambamba na Bernard Morrison ambaye anajua kulainisha mashambulizi kwa ufundi wake. Saba benchi. Mbali na kikosi hicho kutakuwa na mastaa wengine saba wako nje wakisubiri nafasi katika vikosi hivyo ambao ni kipa Eric Johora, beki Abdallah Shaibu maarufu kama Ninja, viungo wakiwa ni Gelbe Geremana, Dickson Ambundo, Faisal Salum ambaye yuko katika mgogoro na klabu yake, Dennis Nkane na mshambuliaji Crispin Ngushi. Msikie Nabi. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kwa sasa hataki kuzungumzia juu ya usajili unaoendelea kufanyika mpaka utakapokamilika, lakini amefurahishwa na ujio wa Mudathir akisema utaongeza ushindani katika eneo la kiungo. Na nukuu maneno yake: bado hatujamaliza kazi katika kuboresha timu, lakini nimefurahi kupatikana kwa Mudathir. Huyu ni kiungo ambaye namjua ubora wake, naamini naweza kuwa na mengi ya kueleza wakati ukifika, hasa baada ya usajili kukamilika. Kitu muhimu tunatakiwa kuongeza watu bora ambao watakuja kuongeza ushindani wa nafasi, alisema Nabi. Nyota wa zamani wa Yanga na Taifa Stars anayetamba pia na Tukuyu Stars Sekilojo Chambua alisema amekoshwa na ujio wa Mudathir katika kikosi chao kwa kuwa uwezo wake unajulikana, lakini pia anaona itakuwa habari njema kama Yanga itamalizana na Musonda, na nukuu alichokizungumza: sina uhakika sana juu ya taarifa za Musonda, lakini niseme kama atasajiliwa mshambuliaji huyo, hizi zitakuwa ni taarifa njema kwa kuwa tuna uhitaji wa mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu katika mashindano ambayo tunashiriki, alisema Chambua na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, tumeona usajili wa Mudathir, sote tunamjua kwamba ni kiungo mzuri, ana uwezo mkubwa wa kukaba na hata kushambulia. Ujio wake ndani ya Yanga utaongeza kitu kikosini, alisisitiza gwiji huyo. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.